Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
Kwa mimi naona jeshi la magereza lina hoja na wananchi wana hoja. Na kwa sababu pande zote mbili zina hoja, kwa sababu pande zote mbili zina hoja, ni uamuzi wangu kwamba, na Mheshimiwa Kamishna yuko hapa, tunaenda kuunda kamati maalum kwa ajili ya kuja kupitia upya mipaka hii na kuainisha mipaka na mwisho wa siku kufanya uamuzi juu ya hilo. Na kamati hiyo wa kwanza itaundwa na timu ya mtu kutoka kwa kamishna wa ardhi Tanzania, sababu nyaraka mmezionyesha hapa na magereza nao wana nyaraka na ramani. Kamishna wa ardhi Tanzania, lakini wa kanda ya hapa kwetu Dodoma lazima awepo afisa mmoja. Wa pili katika kamati hiyo itatoka katika ofisi ya jeshi la magereza. Sawa sawa, eh? Kwa wao watachaguana, kama ni hapa, kama ni taifa, wataamua. Sawa? Tatu, itaundwa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Nne, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Chamwino na wilaya ya Dodoma mjini. Tano, kutakuwa na mtu kutoka idara ya ardhi hapa ya jiji la Dodoma. Sita, kutakuwa na wawakilishi wa wananchi wawili. Sawa sawa, eh? Kazi yao itakuwa ni kupitia hizo nyaraka na vielelezo na mwisho wa siku kubainisha mipaka. Huo ndio uamuzi. Lazima tuwe na hiyo tume ili kuhakikisha haki ya mtu haipotei. La pili, wakati huo swala hilo linafanyika kwenye yale maeneo yenye utata, wananchi wasiendelee na ujenzi kwa sasa, usimame. Sawa sawa, ndugu zangu, ili usije ukala hasara kama imeonekana vinginevyo. Tusiendeleze ujenzi. La tatu, wakati huu kamati bado inaendelea kulifanyia kazi jambo hili, eneo hili litumike kwa ajili ya shughuli za makazi peke yake na sio kilimo. Sawa sawa, eh? Yaani tusione bomoa bomoa hapo mpaka hii kamati ifanye kazi yake. Tuko pamoja? Ili watu wasiende wakazunguka huko wakakosa makazi, haiwezekani.
Jamani